CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Taasisi ya FAWE Zanzibar imetoa elimu kwa viongozi wa vikundi vya ushirika ikiwa ni mwendelezo wa taasisi hiyo kuwajengea uwezo wanawake juu ya mbinu bora za kujikwamua kiuchumi. Afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka taasisi ya FAWE Zanzibar, Msafiri Thomas Mombo, akizungumza katika skuli ya Marumbi baada ya kuwapa elimu viongozi hao wa vikundi vya ushirika, amesema FAWE Zanzibar itaendelea na juhudi za kuvisaidia vikundi vya ushirika vya kina mama hasa vijijini ili waweze kujiimarisha kiuchumi.
Kupitia ufuatiliaji wetu ambao tumekuwa tukiufanya mara kwa mara, mradi huu uliweza kuanzisha SACCOS hapa Uroa kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kukopa na kuendeleza shughuli zao hususan shughuli za mwani. Lakini kwenye ufuatiliaji wetu ambao tumekuwa tunaufanya tulibaini mambo kadhaa, ikiwepo upungufu wa fedha ya ukopeshaji pamoja na masuala ya ufuatiliaji baada ya kuwakopesha. Na baada ya hapo tuliweza kukaa na wadau wa mabenki ikiwepo benki ya NMB, benki ya Amana, benki ya yes, pamoja na wadau kutoka bima ambao ni Bumaco Insurance Company Limited. Kwa pamoja tukakubaliana kwamba tuwaite wawakilishi kutoka vikundi vinne vya hapo Uroa, na tumebahatika kupata wawakilishi 48 walioshiriki mafunzo haya ya siku mbili, na tumeweza kutoa elimu hususani ya masuala ya ukopeshaji kutoka benki, lakini pia vile vile taasisi ya elimu SACCOS imeweza kutoa namna gani ya kusimamia hizi SACCOS. Na bahati nzuri kwenye mafunzo haya tumeweza pia kuchagua uongozi mpya ambao utaenda kusimamia yale ambayo yametolewa kwenye mafunzo haya ya yes. Na ushauri wangu ni kwamba kwenye hivi vyama vya ushirika hususan sisi wawezeshaji, ikiwa ni taasisi za kibenki, pia sisi wawezeshaji kutoka mashirika, kwenye haya mambo ya ukopeshaji wa kifedha, ufuatiliaji wa mara kwa mara unahitajika, kwani tunapofanya kufuatilia ni kama tunawakumbusha wao kwamba wana jukumu la kurejesha kile ambacho walikikopa kutoka kwenye vikundi au kutoka kwenye hizi SACCOS ambazo zinaanzishwa, na kuwawezesha wengine ambao hawakupata fursa ya kukopa waweze kukopa, na pia vile vile kwa ajili ya uendelevu wa hivi vyama vya ushirika au hizi SACCOS ambazo zimewekwa kwa ajili ya kufanya uwezeshaji wa masuala hususan masuala ya ukopeshaji wa kifedha.
Hapa mwezeshaji wa mafunzo hayo akatoa neno katika mafunzo hayo.
Masuala ya fedha katika vikundi hivi vya vyama vya ushirika. Kwa hiyo kwa ufupi ilikuwa tunawashajihisha wajumbe au wanachama wa Uroa SACCOS pamoja na vile vikundi vidogo vidogo ambavyo tayari vimeanzishwa chini ya mradi huu wa GPRA kuhakikisha una uongozi bora ambao kuwachagua watu ambao tayari wanawaamini na katika kuhifadhia kumbukumbu zao za kifedha za kila siku. Na ukizingatia kwa sababu ni wanawake watupu, mafunzo yametoka kwa wanawake. Kwa hivyo wanawake wawe imara katika kutekeleza na katika kusimamia katika majukumu yao ya vikundi vya kila siku. Na vile vile imeonekana Uroa asilimia kubwa ambao tayari wanashika ile nafasi za uongozi ni wale mama watu wazima. Wale vijana bado wao hawajawa tayari. Lakini kwa sasa leo kutokana na mafunzo tuliyopata, basi vijana wameshajihika kuchukua nafasi tofauti katika masuala mazima kusimamia vikundi vyao.
Washiriki wa mafunzo hayo wakaelezea mafanikio waliyopata katika mafunzo hayo.
Kutokana na vikundi vyetu hiki cha SACCOS pale, mafunzo ya leo tuliyopata leo yalitufunza kutokana na matatizo yaliyotokea nyuma. Kwa maana hiyo, mafunzo ya leo tutajitahidi kuyatekeleza na kuyafata kama tulivyosomeshwa, ili matatizo yaliyotokea nyuma yasijetokea kama hivi tukapata aibu mara ya pili.
Mafunzo tuliyopata yanatufunza tujikomboe kimaisha. Hilo ndio tuliopata mafunzo hayo.
Kuhusu masuala ya kuhifadhi fedha benki ni mazuri kwa alokuwa amejiaminisha, lakini alikuwa hajajiaminisha si mazuri. Kwa sababu tena itakuwa amechukua pesa za watu, lakini shafika siku hapeleki. Amekufa, mambo ya Mungu, lakini kama hajafa ndo ataaminiwa? Ndio hivyo ndio kupata.
Na yamenichangamsha, yameninufaisha, yani yameniongoza mfano jinsi gani kama nitakapopata pesa nitumie vipi na nijibalansi vipi kujikimu kwenye mahitaji yangu na nisikwame.
Jumla ya vikundi vinne vya ushirika vilishiriki katika mafunzo hayo kutokea shehia ya Marumbi na Uroa, ukiwa ni utekelezaji wa mradi wa kuwawezesha wanawake kiuchumi na kielimu wa taasisi ya FAWE Zanzibar chini ya ufadhili wa shirika wa maendeleo UN Women. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefaisa Suleiman.